Mfalme wa Mungu. Yesu ndiye mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku njema, ni siku ya pekee ambayo tumepata kibali tena. Mpendwa msikilizaji, mpendwa unayeona kupitia chaneli mbalimbali, kupitia Kigocfword TV, kupitia Instagram, Facebook, mnaotazama na kuangalia na kusikia neno la Mungu. Kwa maana imeandikwa, chanzo cha imani ni kusikia na kusikia kwa neno la Kristo. Neno la Mungu linakuja kwako ukapate kulisikia. Neno hili linakukumbusha, neno hili linakufundisha, neno hili linakupa uzima, neno hili linakupa amani, linakupa furaha, kwa maana Yesu yuko pamoja nasi. Niombe kwa ajili yako ambao unasikiza, mpenzi msikilizaji, mpenzi mtazamaji, uliyefungua na kuangalia hii channel. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa kuwa ni mwema, kwa maana ufalme wako ni wa milele. Bwana Yesu, asante kwa maana uko pamoja nasi. Asante kwa ajili ya msikilizaji anayesikia. Asante kwa ajili ya mtazamaji anayetazama, anayesikia, kwa maana Baba anahitaji kusikia unachomwambia. Baba, kupitia neno lako naomba ukapate kumbariki, ukapate kumponya, ukapate kumweka huru sasa neno lako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, Bwana Yesu anakupa ujumbe wa leo. Yesu alikuwa katika bahari akifundisha. Alipoenda katika ziwa la Genezareti, alifundisha makutano, lakini walimsonga. Walipomsonga Yesu akaangalia baharini kulikuwa na vyombo viwili, akaingia kwenye chombo kimojawapo cha Simon. Yesu akaanza kufundisha watu neno, na alipomaliza kufundisha, Yesu alimwambia Simon, akamwambia, shusha nyavu ukaende kilindini ukavue samaki. Simon alimwambia Yesu akasema, Bwana, tumefanya kazi usiku kucha ya kuchosha, hatukupata kitu, ila kwa neno lako nitashusha nyavu. Kuna siri katika maji. Yesu kwa nini alifundisha akiwa katika maji au katika bahari? Tumeona Yesu alichukua kile chombo, akaingia kwenye chombo, akaingia majini, akaanza kufundisha. Na alipoanza kufundisha, Petro lile neno liliingia ndani yake. Kile chombo ni nani? Ukichukua neno la Mungu kupitia kitabu cha Luka sura ya 5 kuanzia ile mstari wa kwanza na kuendelea, habari hizi za Yesu ziko hapo, utaziona. Maana Yesu leo anakuambia nini? Kile chombo kilikuwa kitupu, ambacho Yesu aliingia katika ile chombo kilikuwa kina samaki. Na wale walikuwa wametoka kwenye vyombo vyao waviacha, wanaosha nyavu zao. Kwa nini Yesu aliingia kwenye chombo kile? Aliingia kwa maana wale walishaondoka, walikosa samaki, hawakuwa na samaki. Leo hii nataka utambue na uelewe kwamba kuna jambo la pekee ambalo Mungu anakuambia siku ya leo. Wale walifanya kazi ya kuchosha lakini hawakupata kitu chochote. Lakini Yesu alipoingia kwenye chombo kilikuwa kitupu, akaanza kufundisha habari njema. Simoni Petro akalisikia neno, akaliamini. Yesu alipomwambia kwamba kashushe nyavu, alikuwa ameshaamini tayari. Alikubali neno lile la Yesu alilomwambia. Na leo Yesu anakuambia nini? Ajalishi, kuna vitu vingi sana, kuna mahangaiko mengi sana, kuna shida, kuna vitu vingi sana vinavyokusonga. Lakini Yesu leo analituma neno hili. Ikiwa alituma neno kwa Petro akasema shusha nyavu, na leo Yesu anakuambia shusha nyavu. Shusha nyavu maana yake nini? Lisikie neno la Bwana. Msikie Yesu anachokuambia leo. Amini Yesu anachokuambia, mpokee Yesu. Kwa maana neno limekuja kwako, kumpokea Yesu utapata wokovu. Utapokea yale ambayo Mungu amekusudia kuyapokea.
Neno hili ni jema machoni pako. Petro alipochukua hatua, akachukua nyavu, wakaenda kwenye kilindi wakashusha nyavu, walipokea samaki. Tena samaki wengi sana ambao waliweza kuwapokea. Leo hii Yesu anakuambia nini? Haijalishi umekata tamaa. Petro alifanya kazi usiku kucha, alikata tamaa. Kwa maana walikesha usiku kucha. Inawezekana wewe unaona kama maisha yako ni magumu, unakosa pa kuanzia, unaona kila kitu ni kigumu, kila unachokifanya ni kigumu kwako. Lakini leo Yesu anakuambia mpokee Yesu. Mpokee Yesu, sikia neno hili, utaipata njia. Utaona njia ambayo Yesu amekuandalia siku ya leo. Kwa maana Petro alisikia neno akasema, kwa neno lako nitazishusha nyavu. Na leo hii Yesu anakuambia nini? Alipokuwa baharini, maana ni kwamba alikwambia kwamba alimwambia shusha, akakubali. Na leo yeye anakuambia Yesu, mpokee Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, na leo utapokea lile ambalo amekusudia. Kwa maana Yesu alipokuja alifundisha katika kwenye chombo. Na pia alipofundisha katika chombo, kuna siri katika bahari, kuna siri katika maji. Yesu alitembea juu ya maji ili kumuonyesha mwanadamu uweza wake. Yesu alikemea upepo. Wanadamu walikuwa wana imani, alikemea upepo kanyamaza kimya. Na leo Yesu anakomea ile mihangaiko ulionayo ndani ya moyo wako inayokufanya usiweze kuamini, lakini leo umelisikia neno, umeamini. Leo Yesu amekutembelea, leo Yesu yuko ndani yako. Wale wote waliomsikia waliamini. Na leo unaamini kwa maana Yesu yuko pamoja nawe. Muamini Yesu na yeye atakutendea. Ikiwa Yesu alitendea wale, leo Yesu yuko pamoja nasi katika ulimwengu wa roho. Yesu huwezi kumuona kwa macho ya nyama, Yesu huwezi kumuona kwa macho ya kuona hivi, kwa macho ya kawaida, lakini Yesu yuko ndani yetu. Lakini Yesu anakupenda, anahitaji umpokee kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, na leo utaona mabadiliko ndani yako. Uponyaji utashuka kwako, maana Yesu ni mponyaji. Utabarikiwa kwa maana Yesu alibariki. Utaiona njia kwa maana Yesu ni njia, kweli na uzima, na leo yuko ndani yako. Nikushukuru kwa maana wewe utakaporudia maneno haya, basi utaona mabadiliko. Hakika yake Bwana atakutendea. Hakika yake neno la Bwana alimrudi bure, bali katimiza mapenzi yake. Na leo hii neno hili limekuja kwako. Halitarudi bure kwako. Halitarudi bure kwa Bwana, bali litatimiza mapenzi kwako. Basi utarudia maneno haya ambayo Bwana amenena na wewe. Maneno haya siyanene kwa nafsi yangu, bali yeye aliyenituma. Aliyenituma ambaye anahitaji wewe upate kumpokea Yesu. Yale yote yaliyofungwa katika njia usipate mpenyo, usipate nuru, lakini leo Yesu anayafungua. Yale mambo ambayo alikuwa anayatafuta lakini haionekani, lakini yanaonekana kwa maana Yesu anakuambia siku ya leo. Neno hili lipokee. Neno hili umelizingatia na umeamini. Ninaamini ndani yako umeamini, basi rudia maneno haya, utaona Bwana Yesu anachokutendea. Utapata uponyaji. Inawezekana ulikuwa hospitalini, ulikuwa ujiwezi, lakini leo Yesu amelituma neno hili unalosikia likakuponye sasa. Basi nimshukuru Mungu na nikuombe urudie maneno haya. Sema: Baba Mungu, katika jina la Yesu, leo hii nimelisikia neno lako. Kama vile Petro alivyolisikia neno akalishusha nyavu, na mimi leo hii nimeamini kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninaomba Bwana Yesu uniokoe, ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase, ninaomba jina langu uliandike kwa upya kwa kitabu cha uzima cha mbinguni. Asante Bwana Yesu, ninaamini kwamba Yesu wewe ni mkombozi, na nimekiri kwa kinywa changu kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe. Sasa umeshampokea Bwana Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Tayari Yesu ndani ya nafsi yako, ndani ya moyo wako yupo sasa, anatenda kazi, na lile neno ambalo amelinena kwako anaenda kulitimiza. Yale yote ulikuwa nayo mashaka, kila kitu ambacho ulikuwa unaona hakiwezekani, sasa kinawezekana. Petro aliona hakiwezekani, lakini kiliwezekana. Hakuna jambo lililo gumu la kumshinda Bwana. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya mtu huyu ambaye amesikia neno lako. Tazama Baba, ameamini. Tazama Baba, neno lako alikurudi bure, bali katimiza mapenzi yako. Ninaomba Baba, mtu huyu ajalisha anaumwa, ajalisha ana shida, ajalisha na matatizo, ajalishi anatafuta lakini hawezi kuona, ajalishi kila jambo alionalo, misukosuko ya moyoni na rohoni. Baba, ninaomba ukapate kumpa. Bwana Yesu, naomba ukutane na moyo wake, kutane na shida yake, kwa maana amekupokea. Neno lako Bwana Yesu lisikurudie bure.
Kwa maana wewe ni mfalme, wala si mwanadamu hata ukasema uongo. Wewe ni Mungu, ndani yako kuna kweli, na hii kweli inawaweka huru watoto wako wanaokusikia. Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, amen.